Najua tumefungwa, lakini tulicheza mpira mzuri, lakini kila siku huwa nasema kwamba lazima uwe na bahati vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo kwa bahati mbaya tulikuwa hatuna bahati, lakini nyumbani hapa Mungu akijalia, basi tutaweza kurudisha na kuongeza goli. Kuna advantage mbili. Kwanza, timu zote za bara la Afrika wanaogopa kwa Mkapa, wanaogopa kwa Mkapa, wanajua kwamba huku hakutoki mtu salama. Kwa hiyo wanakuja na hofu hiyo, na ya pili, hiyo timu waliona tulivyocheza, na kama asisemi, lakini labda niseme tu kama kubebwa wamebebwa.
Wamebebwa Al Masry.
Kwa hiyo wanakuja na hofu mbili, moja ya Mkapa, moja hapa. Lakini nataka niwaambie kwa Mkapa hakuna utofauti, tofauti tu huu uwanja wa Mkapa ni kubwa kidogo kwa asilimia 10, 15 kuliko ule uwanja wao.
Ndio.
Kwa hapa kutanuka inakuwa ni vizuri zaidi kuliko kule, maana ni uwanja mfinyu kidogo. Kwa hiyo kwa Mkapa kinachofanya timu ishinde ni wapenzi. Unapojaa basi timu inakuwa na nguvu. Kwa hiyo naomba tu wapenzi wajitokeze, na hakuna kitu kitamu zaidi kuliko kupata kitu pasipokuwa na matumaini. Ukiwa na matumaini, basi furaha inakuwa kiasi. Kwa hiyo tunaomba tu wajitokeze kwa wingi ili tuweze tukawapa furaha.
Mlima wa mabao mawili pengine umekuwa kwa upande wenu haujawapa wasiwasi wowote? Pengine ilikuwa goli moja, wengi wakasema kwamba itakuwa ni rahisi, ilipoongezwa goli la pili ikaonekana ni mlima mrefu.
Inaweza kuwa ni mlima mrefu, lakini mjue kwamba kama tungefungwa goli moja bado ingebidi tutafute mawili.
Ndio.
Kwa tumefungwa mawili, basi kama tungeweza kurudisha mawili na ya tatu sio shida kurudisha. Kama unapata mawili na tatu inaweza kupatikana. Kwa hiyo yote ni kichwani tu. Siku nyingine unatafuta hata draw unashindwa kuipata. Siku nyingine unatafuta goli moja naye inakuwa tabu. Kwa hiyo naomba tu kila mtu aombe, mpenzi wa Simba, ili tuweze tukavuka kwenye stage na kuingia kwenye nusu.
Ndio. Ndio. Al Masry wamekuwa wanacheza mchezo wa kufosi sana na ambapo wakitaka matokeo pengine wanakuja huku nyumbani. Nini haswa kinafanya nyinyi mjiamini na kusema kwamba uwanja wa nyumbani mtautumia vyema?
Niseme tu kwamba na sisi kila siku tuna concentrate kwenye mchezo, hatuchezi mchezo nje ya uwanja. Kwa hiyo tunatafuta haki na kila siku Mungu anapenda mtu ambaye anatumia haki. Kwa hiyo tuko na kwa kumridhisha yeye, inshallah tutaweza tukapita.
Sawa, kwa kumalizia, una lipi la kuambia wachezaji wa Simba kwenye mechi ijayo?
Wachezaji nataka tulishaongea nao kwamba na wao wenyewe wanaelewa kwamba tumefungwa kwa bahati mbaya, lakini kila mtu, kila mchezaji amesema anahakikisha kwamba atacheza mara mbili kuliko walivyocheza kule. Kwa hiyo tunategemea wakae na hiyo ahadi yao ili tuweze kupita.